Kuangalia peji zetu katika kitabu, katika YouTube na katika Facebook na pia katika Instagram. Thank you kwa sababu ya kuwa unatazamia na kuendelea kusikiza neno la Mungu. Wacha nikwambie hivi, hakuna jambo lililo nzuri kama mtu ambaye ameamua kusoma neno. Huyo mtu hauwezi kumzoea. Kwa hivyo basi nashukuru sana kwa sababu unazidi kuendelea kuangalia jinsi ambavyo unazidi kujifaidisha wewe mwenyewe katika hali ya kusoma maandiko. Maandiko inasema hivi, wakati Yesu alipokuwa anazungumuza na wanafunzi wake, kitabu cha Yohana 5 inasema ya kwamba aliwaambia walikuwa wanachunguza maandiko wakifikiria ndani yake mnao uzima wa milele, lakini ndani ya maandiko hamuna uzima wa milele, lakini uzima wa milele tuko nao ndani ya Kristo. Kwa hivyo kuwa ndani ya Kristo hatutazamii uzima wa milele, lakini tunaishi ndani ya umilele ambao ni ndani ya Kristo. Karibu sana kwa sababu Mungu amekusudia kufanya makuu katika maisha yako, na maandiko inatuambia ya kwamba Yesu aliyekuwa anazungumuza hapo wakati wa Agano la Kale kupitia kwa manabii, sasa kwetu katika generation yetu anazungumzia nasi kupitia kwa maana. Hiyo ni kitabu cha Waibrania 1 mstari wa kwanza. Anasema ya kwamba Yesu huyo ambaye aliyekuwa anazungumza zamani na wale wazee waliokuwa wanaoitwa manabii, sasa anazungumza kwetu kupitia kwa njia ya mwana. Kitabu cha waraka wa Ibrania 1. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi. Yeye alikuwa ananena na manabii kwa sehemu nyingi. Sehemu nyingi ni kama zipi? Alikuwa ananena na Musa, akanena kwa njia ya kuinua nyoka jangwani. Akawaambia kwamba sasa msije mkaumwa na nyoka tena, lakini mnapotazama nyoka wa shamba munapona. So hiyo alikuwa anazungumza na manabii. Akakuja akazungumza na nabii Isaya, akazungumza na nabii Yeremia, pia akazungumza na manabii wote katika Biblia mzima. Maandiko inasema ya kwamba manabii walikuwa wanazungumzia habari za Yesu, na anasema kwa sehemu nyingi walikuwa wananena habari za Yesu. Na hivyo basi anasema mwisho wa siku hizi amesema. Yesu haendi kusema. Maandiko inasema ya kwamba amesema. Yesu ameshaongea. Kuna watu ambao wanajaribu kumuomba Mungu anene, wengine wanaenda mlimani wanajaribu Mungu anene. Kuna watu wamefunga siku 40 wanajaribu Mungu anene, lakini maandiko inasema ashanena. Yesu anasema ya kwamba, maandiko inasema ya kwamba amenena kupitia kwa Yesu. Hebu sikiza, yeye kwa mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Katika ndani ya Kristo alifanya ulimwengu. Hebu sikiza hii. Leo nataka tuangalie, je, unapookoka unapaswa kushika sheria? Ama ni nini utofauti kati ya sheria za Musa na kuwa ndani ya Kristo? Hiyo ndio fundisho ambalo nataka tuangalie siku ya leo. Kwa hivyo karibu, tayarisha kitabu, tayarisha kalamu na utayarishe Biblia yako ili tuweze kusafiri pamoja ndani ya maandiko haya matakatifu. Hii Biblia inaitwa Biblos katika Kigiriki ama inaitwa Biblos ama mkusanyiko wa vitabu. Nakwambia kwamba ndani ya Biblia hii hamuna uzima wa milele, lakini inazungumzia mwenye uzima wa milele. Hebu tuweze kuitazama kwa hali ya ndani, ni kwa nini Yesu alipokuja watu hawako chini ya sheria. Hiyo ndiyo ilifanya ya kwamba mimi nazungumzia kuhusu Yesu na sio sheria tena. Nilipopata mapatana na Yesu, encounter, when I encountered Christ, I ceased to be under the law, but now I am under the grace of God. It is good to be in Christ because in Christ you have everything. Hebu turudi katika sheria ambazo tunazungumzia siku ya leo katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, samahani, kitabu cha Exodus ama kitabu Cha Exodus, Kutoka, kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza. Hapo ndipo sheria zimeandikwa. Wale ambao hawajui sheria zimeandikwa kwa kitabu kipi, zimenakiliwa vizuri katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza. Hebu tusikie sheria hizi zilipewa akina nani? Hiyo ndiyo jambo la kwanza unapojiuliza kuhusu sheria. Je, sheria zilipewa akina nani? Hebu tuweze kusikia jibu kutoka kwa maandiko. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri. Katika Mwanzo pale imeweka Mungu ndiye anayenena, alafu ananena na wale waliotolewa kutoka kwenye Misri. Kama wewe ni Mkristo wa siku ya leo, je, ulikuwa katika Misri? Kwa sababu maandiko inasema ya kwamba ananena na wale waliotolewa kutoka Misri. Anasema ya kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi. Maandiko imetuambia Mungu alinena na wana wa Israeli waliokuwa Misri, na anawaambia msiwe na miungu mingine ila mimi. Alafu anapoendelea anazungumzia hizo sheria zote, lakini unapofika mstari wa 17, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani, usitamani. 18. Wengi huwa wasomi 18. Hebu tusome leo. Watu wote wakaona umeme na gurumo, sauti baragumu, na ule mlima kutoka moshi, na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali. Wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutasikia, bali Mungu asiseme nasi tusije tukafa. Musa akamwambia watu, msiogope, maana Mungu amekuja ili awajaribu na utisho wake uwe mbele yenu, ili kwamba msifanye dhambi. Basi hao watu wakasimama mbali, naye Musa akakaribia lile giza kuu Mungu alipokuwapo. Maana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli hivi. Mungu ananena na wana wa Israeli. Ni vizuri kuweza kuelewa ndani ya Biblia kuna categories za watu wanne: Muisraeli, Myahudi, kanisa na mtakatifu. Huyu mtakatifu ndiye anaitwa jina lingine kanisa. So wakati Biblia inapozungumzia ya kwamba sisi tu wana wa Mungu, inamaanisha kwamba tuko ndani ya Kristo. Wakati sheria zilipokuwa zinapeanwa, zilipewa wana wa Israeli. Mwingine atauliza, kama wana wa Israeli ndio waliopewa sheria, basi kulikuweko na watu wa mataifa? Ndiyo, watu wa mataifa walikuweko, kwa sababu Musa alikuwa anazungumuza na wana wa Israeli, jambo la kwanza, na hao wana wa Israeli ndio waliopewa sheria. Sheria haikupewa mtu wa mataifa. Sheria ilipewa mwana wa Israeli. Hebu sikiza kama watu wa mataifa walikuweko katika Agano la Kale. Tunaangalia, je, sheria, tuko chini ya sheria ama tuko chini ya neema? Kitabu cha Mwanzo 10 mstari wa 5. Kitabu cha Mwanzo 10 mstari wa 5. Kitabu cha Mwanzo 10 mstari wa 5. Hapo ndipo mara ya kwanza watu wa mataifa wanaonekana. Kitabu cha Mwanzo 10 mstari wa 5. Hebu tuweze kusoma. Hivi ndivyo vizazi mstari wa 5. Hivi hebu tuanzie mstari wa kwanza. Hivi ndivyo vizazi vya wana wa Nuhu, Shemu na Hamu na Yafethi, kwao waliozaliwa wana wa kiume baada ya gharika. Wana wa Yafethi ni Gomeri na Magogu na Medai na Meshek na Tirasi. 3. Na wana wa Gomeri ni Ashkenazi, Rifathi na Togarma. Na wana wa Yavani ni Elisha, Tarshishi, Kitimu na Wodani.
Kwa hao nchi za pwani za mataifa, watu hao wa pwani wa mataifa ziligawanyikana kuwa nchi zao, kila mmoja kwa lugha yake, kwa jamaa zao, kufuata mataifa yao. Kuna tofauti kati ya watu wa mataifa na watu wana wa Israeli. Wana wa Israeli walitoka katika nyumba ya Ibrahimu. Ibrahimu alipomzaa mwana anayoitwa Isaka, Isaka akawazaa wana wawili, mmoja aliyekuwa anaitwa Yakobo na mwingine alikuwa anaitwa Esau. Katika nyumba hiyo ya Ibrahimu ambapo kulitoka Isaka mwana wa ahadi, mwana wa neema, ndipo kulipotoka Yakobo. Yakobo ndiye aliyeitwa Israeli. Hivyo basi kizazi chote cha Yakobo ndicho kinachoitwa Israeli. Mungu alimbadilisha Yakobo jina akamwambia utaitwa Israeli. Hivi basi hapo ndipo Uyahudi ulitoka, ama nyumba ya Waisraeli ilitoka. So walipokuwa wanapewa sheria kama wana wa Israeli, hapo ndipo unapaswa kuelewa sheria hizo hazikupewa watu waliosafiri katika mataifa nyingine, bali zilikuwa ni za wana wa Israeli peke yao. Mara ya pili watu wa mataifa kuonekana ni katika kitabu cha Judges 4 mstari wa pili. Kitabu cha Judges 4 mstari wa pili. And the Lord sold them into the hand of Jabin, king of Canaan, that reigned in Hazor, the captain of whose house Sisera dwelt in Harosheth of Gentiles. Katika nchi hiyo ya Kaanani, upande huo ndipo kulikuwa pia na watu wa mataifa. Na watu wa mataifa, je, walipewa sheria? Hapana, hawakupewa. So watu wa mataifa hawakuwa warithi katika nyumba ya Yakobo. Hivyo basi wao si partakers, si warithi wa kuitwa wana wa sheria. Ndio maanake katika kitabu cha Warumi 2 mstari wa 10. Kitabu cha Warumi 2. Hebu sasa tuangalie kitabu cha Warumi 2. Kwa nini tunaangalia kitabu cha Warumi? Kwa sababu agano la kale ni agano jipya ikiwa imefichwa, na agano jipya ni agano la kale ikiwa imefichuliwa. Wacha sasa tufichue katika agano jipya kama watu wa mataifa walikuwa wamepewa sheria. Kitabu ni cha Warumi, kitabu cha Warumi 2 mstari wa 10. Hebu tuanze mstari wa 10 pale ndipo tutaweza kuelewa zaidi. Kitabu, kama unatembea nami polepole, kitabu cha Warumi 2 mstari wake ni wa 10. Kitabu ni Warumi 2 mstari wake ni wa 10. Maandiko inasema hivi. Kitabu cha Warumi 2:10. Maandiko yasema hivi: bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Myahudi kwanza na Myunani pia, kwa sababu kuna tofauti kati ya Wayahudi na Wayunani. Hebu nielewe vizuri. Kuna tofauti kati ya baina ya Wayahudi na Wayunani. Alafu anaendelea kusema hivi. Bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia, kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu. Kwa sababu watu wa nyumba ya Yakobo ambao ni Wanaisraeli walifikiria ya kwamba wao ndio wanaomjua zaidi Mungu kuliko watu wa Wayunani, watu wa mataifa. Na Paulo amekuja kurekebisha mambo yale katika nchi ya Israeli. Anawaambia ya kwamba kwa kuwa wote ni sawa na kwa Mungu hakuna mapendeleo, kwa sababu hakuna Mungu wa watu wa Wayunani na Mungu wa watu wa mataifa.
Nielewe vizuri kwa sababu ningependa utembee nami, kwa sababu utaweza kuelewa mambo mengi ambayo Mungu ameweza kuweka ndani ya moyo wangu. Maandiko inasema hivi: kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria. Wote waliokosea pasipo sheria hao watapotea bila kwa hiyo hiyo sheria. Alafu anasema ya kwamba watapotea pasipo sheria, na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria. Umeona? Hao ni watu matofauti. Kuna wale walipewa sheria na kuna wale ambao hawakupewa sheria. 13. Kwa sababu sio wale walisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale watendaji. So wale ambao wanahesabiwa haki katika Agano la Kale ni wale wako chini ya sheria na wanaitenda katika Agano la Kale. Underline Agano la Kale. Watendaji wa hiyo sheria ndio wanahesabiwa haki. Sawa? Na je, kuna mtu alishawahi tenda sheria katika Agano la Kale? Je, kuna mtu ashawahi tenda na kushika sheria yote katika Agano la Kale? Nasikitika kwa sababu hata wale waliopewa hiyo sheria hawakuwahi kuiweka. Wayahudi hawakuwahi kuiweka sheria katika Agano la Kale. Ndugu zangu, hebu tuendelee kusikiza vile Biblia inasema. Kwa maana, hebu turudie mstari wa 13. Kwa sababu sio wale walisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao. Kuna watu wanafanya kwa tabia zao mambo ya sheria, lakini sio hawakupewa sheria, ambao ni watu wa mataifa. Basi katika Agano la Kale, wakati Musa alipewa sheria, hazikupewa kwa watu ambao ni watu wa mataifa, zilipewa watu ambao ni wana wa Israeli, ambao ni Wayahudi. Kwa sababu Biblia inasema, Paulo anajaribu kufundisha watu wa Warumi, anawaambia kwamba wana hawa wa mataifa hawakupewa sheria. Alafu anasema ya kwamba kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Wao wenyewe kwa tabia wanatenda mambo ya sheria. Ndio maanake mtu anaweza kutenda matendo mema kwa njia ya matendo yake, lakini hajaokoka. Kuna watu ambao wanaotenda mambo mazuri duniani hii lakini hawajaokoka, kwa sababu matendo mema ni ya asili, lakini mambo ya kiroho ni fiche ama ni mambo yaliyofichwa. Ndugu zangu na dada zangu, ni vizuri tuelewe ya kwamba sheria ilitolewa na nani? Kwa sababu tumeambiwa hapa ya kwamba sheria haikupewa watu wa mataifa, ilipewa Wayahudi. Je, sheria ilitolewa kwa mkono wa nani? Tusafiri pamoja nami katika kitabu cha Yohana 1 mstari wa 17. Kitabu cha Yohana 1 mstari wa 17. Maandiko inasema hivi: kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kitabu cha Yohana 1 mstari wa 16. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema, kwa kuwa Taurati ilitolewa kwa mkono wa Musa. Sheria ambayo inaitwa Taurati ilitolewa kwa mkono wa Musa. Alafu anasema neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hapa kuna sheria kwa upande huu na hapa kuko na neema. Sheria ilikuja kwa mkono wa Musa, neema na kweli ilikuja na Yesu.
Hii inakwambiaje? Yesu sio yeye aliyetoa sheria mwanzo, kwa sababu maandiko imesema ya kwamba yeye sheria ilitolewa kwa mkono wa Musa. Sheria haikupeanwa na Yesu, ilipeanwa na Musa. Neema imekuja na Yesu, neema na kweli. Je, tunaweza kutazama mambo hayo katika kitabu Yesu akizungumza mwenyewe katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wake ni wa 20. Kitabu cha Mathayo 5 mstari wake ni wa 20. Hebu tuweze kuangalia. Maandiko inasemaje? Inasema hivi: maana nawaambia ya kwamba haki yenu ilipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo. Hebu nirudie. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. So kuna haki ambayo inapaswa kuzidi ile ya Wayahudi ambayo ni ya matendo. Hiyo haki ambayo ni ya sheria isipozidi hiyo ya matendo, basi hawataurithi ufalme wa mbinguni. Je, ni haki gani anazungumzia? Hebu tembea nami katika kitabu cha Warumi 10 mstari wa kwanza. Kitabu cha Warumi hiyo hiyo tulikuwa tunasoma 2. Hebu turuke mpaka mstari wa kwanza, 10 mstari wa kwanza, kitabu cha Warumi. Kwa sababu ni vizuri kuelewa Biblia kwa njia iliyo halisi. Nimekuambia katika Biblia imezungumza na Wayahudi, Wayunani ambao ni watu wa mataifa, na tena imezungumzia kanisa. Myahudi na Myunani wanaposikiza Injili na kuokoka, hao ndio wanaotengeneza kanisa. Hebu tusikie katika kitabu cha Warumi 10 mstari wa kwanza. Kwa nini Yesu anawaambia lazima haki yao izidi hiyo ya Mafarisayo? Haki ya Mafarisayo ni gani? Kitabu cha Warumi 10 mstari wa kwanza. Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombavyo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Akina nani? Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Yesu anazungumzia Paulo anazungumzia watu wanaoitwa wana wa Israeli. Anasema ya kwamba wana juhudi lakini si kama kwa maarifa. Unaweza pata mtu ako na juhudi lakini hana maarifa ya ile kitu aliyo juhudi nayo. Anasema ya kwamba wana juhudi na ninawaombea wana wa Israeli ili wakaweze kukuja, Wayahudi wakaweze kukuja katika kuelewa ya kwamba kuna haki iliyozidi ya Mafarisayo ambayo ni tofauti. Hebu tusikize ni gani maandiko inasema nini? Aha. Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawayaijui haki ya Mungu na wakitaka kuthibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Kristo ni mwisho wa sheria, ili yule anayeamini ahesabiwe haki kwa njia ya imani, si kwa njia ya kuweka sheria. Kwa sababu hawa wana haki yao yenyewe ya sheria. Wanasema ya kwamba usiposhika Sabato wewe hauendi mbinguni. Usiposhika Sabato wewe ni wa mnyama. Wanasema wewe usiposhika mambo ya sheria wewe si mtoto wa Mungu. So wako na mambo kama yale wanaozungumzia. Na maandiko inasema ya kwamba hao wanatengeneza haki yao yenyewe ya kufanyia kazi haki yao. Lakini Mungu anasema ya kwamba wao wamepotea kwa sababu hawako katika ile inayoitwa haki ya Mungu ambayo inakuja kwa njia ya imani, ambayo inakuja kwa njia ya mkono wa Yesu.
Maandiko inasema vizuri ya kwamba hawa watu wako na juhudi, lakini wa juhudi zao hazina maarifa. Na ndio Yesu akawauliza katika kitabu cha Mathayo 5, akawaambia, wanyenyi watu ambao ni Mafarisayo, muna juhudi iliyo kubwa, lakini sio kulingana na vile sheria inasema. Sheria inasema uitimize sheria yote. Je, mumeweza kuitimiza yote? Wakashangaa. Hebu sikia vile Yesu alisema. Tunarudi kitabu cha Mathayo 5. Ni nini iliendelea baada ya hapo? Kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 22. Hebu tusome maandiko inasemaje. 21. Mumesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Yesu ndiye anasema, mumesikia wazee wa kale walisema. Wazee wa kale walisema. Hiyo ina maana ya kwamba si yeye alisema, ni wazee walisema. Kwa hivyo sheria hazikutolewa na Yesu kutoka mwanzo. Ni wazee walitoa. Je, unaamini ya kwamba ni wazee walitoa? Hebu endelea kuwa nami na utazidi kupata maneno haya kwa njia iliyo halisi. Kwa sababu maandiko inasema ya kwamba Yesu anawaambia mumesikia wazee wa zamani walinena. Hebu tusikie walinena nini? Kitabu cha 21. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amuonaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfiolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimpazia itampasa jehanamu na moto. Yesu ameinua kutoka sheria yao akawaambia, waacha kutenda sasa, waacha kuua, hata kufikiria, hata kuinulia, hata kumfyokea jirani yake ama kumfyokea jirani yake, huyo anahitaji hukumu. Hivyo basi akawaambia, wazee waliwaambia kuhusu kutenda, mimi nimekuja katika asili pia kufikiria. Ukiendelea pale chini anawaambia kwamba mulisikia wazee walisema msizini, lakini mimi nasema kuangalia kwa macho. Kwa hivyo inasema hii inamaanisha kwamba Yesu siye aliyekuwa mwanzilishi wa sheria kutoka mwanzo. Ndio maana yake anasema wazee walisema, mimi nasema. Ni vizuri uelewe maandiko, kwa sababu utakapokuwa unaelewa maandiko utajipatia nafasi ya kujua Mungu wako.
Letting loose, is that your head down? Yeah, you're in the mood. Oh, to come unwound. There's something in